The girl.
Tiffah nimemletea nyanya, nimemletea pilipili hoho, bifu, kababu masala.
Ndio. Ehe. Nakubali.
Kwa sababu mtoto anapenda sana kupika, lazima tumletee chakula apate kutupikia. I wear sunglasses. Yeah. Don't look at me. Don't disturb.
Ni nini?
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling? Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV na Temu TV popote pale ulipo. I go by the name Stefano Tem, all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa bana ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii toka mchana, nimekuwa nikikusogezea baadhi ya update ambazo zinaendelea, na leo hatimaye imeweza kuwadia ile siku yenyewe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, birthday ya mtoto wa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady, yani Princess Tiffah, na ameweza kutimiza miaka 7. By the way, tumeweza kuona watu mbalimbali wakiweza kumtakia heri ya siku kuzaliwa. Nawe kama ni miongoni mwa watu ambao unamkubali kinoma noma Princess Tiffah, lakini pia Diamond kwa namna moja ama nyingine, Zari the Boss Lady, Mama Dangote na familia nzima ambayo tumeweza kuona iko South. Ukidondosha comment yako hapo chini down below kwenye comment section utakuwa umeweza kutisha kinoma noma, au sio? Bana, story ndo kama hivyo. Tumeweza kuona Diamond anaweza kutoka South Africa akaweza kutua Kenya kwa private jet, lakini pia akaweza kutua katika kampeni kwa ajili ya kuweza kumsupport Raila Odinga, na ni miongoni mwa kitu ambacho kiliweza kutrend zaidi ni vile ambavyo aliweza kuonekana yuko na helikopta mbili, ambayo moja alikuwa ni yeye pamoja na binti yake Princess Tiffah, lakini nyingine wakiwa watu ambao wanaweza kufanya nao kazi. Tunafahamu kwamba kuna videographer wake, kuna DJ wake, lakini pia producer wake Liza na bodyguard wake. Kwa hiyo ilikuwa miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend, lakini zaidi ni kwamba Diamond basi hajaweza kubaki Kenya, ameweza kugeuka baada ya kumaliza tusho yake akarudi South Africa. Safari ya masaa 4 kwenye ndege kwa kutumia private jet. Tumeweza kuona vituko kibao kwenye hii safari, Princess Tiffah na baba yake wakiwa wanaweza kuenjoy kwenye ndege. Tumeweza kuona vile ambavyo wana have some moment ambazo wanazishare katika hii siku muhimu kabisa ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Princess Tiffah. Bana, zaidi ambacho kina trend basi kwenye hiyo safari ni kama ambavyo imeweza kuonekana, lakini pia nyumbani basi mapokezi ambayo wameweza kupokelewa kina Diamond Platnumz pamoja na Princess Tiffah baada ya kuweza kufika ndio amekuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi mbalimbali nimeweza kuona komenti zao wakiweza kusema kwamba familia ya Diamond Platnumz imechukua zile tabia basi za Kigoma na kuzihamishia kule South Africa. Ni kitu ambacho wengi hawajategemea kwa sababu imeonekana vurugu, kurupushani, Juma Lokole mpaka kiboksa hivi kinaonekana nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo imekuwa miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa gumzo by the way. Kwa hiyo Princess Tiffah ameingiza miaka 7 leo hii, happy birthday kwake, na nimeweza kuona pia comment ni nyingi kama nilivyokuambia. Bana, nimeshuka chini down below kwenye comment section, comment ni nyingi kinoma noma, hasa kwa sababu kwenye video inaonekana Esma Platnumz, Queen Darling, Mama Dangote, Juma Lokole wakiweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine na kuweza kumpokea mtu mzima Diamond pamoja na Princess Tiffah wakiwa wanaweza kutokea Kenya. By the way, tumeweza kuona vile ambavyo wameweza kufanya vurugu by the way, wakiwa wanaweza kusema kwamba wenye nyumba watakoma na vitu kama hivyo. Hii ni comment ambayo ameweza kuitoa Juma Lokole mwenyewe akisema watajuta wenye mjengo na kumtagi Mama Dangote na kusema Mama Dangote gang. By the way, huku chini comment ni nyingi kama nilivyokuambia. Kuna watu ambao wanasema kwamba hii familia ni moto sana, lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Beatrice anasema sema tiketi yako umetendea haki, safi sana, nakubali Juma Lokole. Huyu anasema Kigoma imefika Sauzi watakoma. Lakini mwingine anasema da noma kweli Juma, utamwaga razi sasa hivi, anaitwa Jolin. Lakini pia mwingine anasema Juma nini shida, mbona misamba mingi, anaitwa Guess Amy. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema familia inafaa hii kama mandonga na kucheka kinoma noma. Lakini pia huyu mwingine anasema hii tarajia anakula nini asubuhi walai, anasema kupatwa kwa Zari. Mwingine anasema washajuta ila kusema ndo wanaogopa, anaitwa Shamari, akacheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema kwamba kama ulikuwa unataka kuwa kuna huyu mwingine ambaye anasema pia ndio mmepewa pesa muende kukafanye vurugu huko South Africa. Huyu mwingine anasema wewe Juma mbona una mambo fulani hivi ambayo hatuelewi. Huyu mwingine Anasema kwamba ya nini kumtagi Mama Dangote huyo, watu waje kuteseka huku, da kweli kazi wanayo huko. Comment ni nyingi kinoma noma. By the way, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz lakini pia familia yake kwa ujumla ni miongoni mwa familia ambayo ina drama kibao. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa drama ambazo mashabiki mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwa namna hiyo. Wewe pia kama ni miongoni mwa watu ambao umeweza kuvutiwa na kile ambacho kinaweza kuendelea, unaweza ka drop comment yako. Lakini pia zaidi ni kwamba hayo yote yanatokea kwa sababu leo ni siku muhimu kabisa kwa mjukuu wa Mama Diamond Platnumz, namwongelea Princess Tiffah, lakini pia mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa bana, imekuwa ni miongoni mwa story ambayo ina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo imeweza kuwa na nimesogeza hapa vizuri sana. Hem, tuachie maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea South Africa. Pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini bila kwenye comment section kuhusiana na kile ambacho unakiwaza, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Lakini pia zaidi ni kwamba usahau kusubscribe kama bado na kuturn on notification ili kila ambapo habari zinaweza kutufikia wewe unaweza kuzipata kwa wakati.
One more time. Happy. Mletea nini birthday girl?
Tiffah nimemletea nyanya, nimemletea pilipili hoho, bifu, kababu masala.
Ndio. Ehe. Nakubali.
Kwa sababu mtoto anapenda sana kupika, lazima tumletee chakula apate kutupikia. Yeah. Don't look at me. Don't disturb.
Huh? I don't know. You excited to get home? You excited to see your brother, your mom, Bibi, Aji, and everybody? Guess who's back? Tell them we're back. Ooh, we. Shwari. That's Makan. White camera everywhere. Shwari. Fumedon, Dalalin.
Oh, pole na safari.
Tawaji, I'm giving up. Mwambie Kasim. Shwari. Fumedon. Uko poa. Amazing. Kasim's out here. Everybody's here. Where's mama?